Yaani kazi mnaofanya ni kazi kubwa sana, na kwa kweli uongozi mzima kuanzia Chief Justice na watendaji wengine pamoja na wataalamu. Lakini kitu kingine kinachonifurahisha, kila sura ninazoziona ni sura ambazo utazikuta miaka 30 ijayo ndani ya mahakama. Kila ukiangalia ile inaonyesha kwamba mahakama inaishi. Unajua kuna sehemu unaenda unakuta investment kama hizi, alafu unakuta ni akina Mwabukusi wamekaa kila kona. Unajua hii mahakama haina miaka 15 imekufa. Kwa hivyo, but I see life, yani I see future, kwa sababu wengi ninavyowaona ni vijana. Kwa hiyo unaona future, kitu ambacho naamini tu kwamba wakitunzwa vizuri, kupata priority vizuri, visemina na viposhoposho visiumbeyumbe, ili wasikimbie. Hii ni brain inaweza kusaidia kuja kufanya vitu vikubwa sana, sio tu kwa mahakama bali kwa wateja wa mahakama pia, kwa sababu huku ndiko dunia inakoenda, na nchi yetu isiyo na rasilimali tu za asili, lakini tukiwa hivi tunakuwa na rasilimali akili ambazo tunajua kabisa sasa zitatafsiri mambo kwa urahisi na kurahisisha utendaji wa haki. Ukweli leo ilikuwa ni siku ndefu sana, lakini fupi kupindukia. Every step was a challenge to us and it was giving us an opportunity to get and grasp a new issue. Ukifikiri kwanza tulianza wale watu wa mada, kila mmoja kasheheni kaiva kwenye eneo lako. Ingekuwa kwenye football tungesema kiungo maestro. Yaani una shaka na kazi au na usalama wa timu. Tumekuja katika practical tukakutana na mtendaji, alafu ana cheo kikubwa, lakini he has spent 12 hours with us sitting, kukaa na sisi, kuzungumza na sisi ni kitu cha tofauti sana. Na niseme ni sura nzuri ninayoiona. Na nishare kidogo kuibia, nilipita kwa Mr. Mtungi na yeye nilimkuta ametoka kwenye changamoto, lakini vile vile nilienda nikakutana na Mheshimiwa Waziri Kabudi wa Katiba na Sheria, Profesa Mwalimu kama wewe. Kwa kweli niseme tumekuta culture tofauti. Nimekuta culture ya watu humble, watu ambao wanasikiliza, watu ambao wanazungumza, watu ambao wako tayari kuona kwamba chama cha mawakili kinakuwa na tija kwa taifa na skills walizonazo wanazitumia ku enhance access to justice. Kama nilivyosema awali, utufikishie salamu zetu na vivyo umwambie Jaji Mkuu kwamba tutazidi kumsumbua, kwa sababu hata kama tunaweza tusikimbie kasi mnayokimbia, basi mtujaze knowledge. Yani inawezekana tukakosa material, equipment na nini, lakini but knowledge wise tukimbie tuweze kuwa sawa na ninyi, kwa sababu tunachoshukuru kitu moja, licha kwamba nyinyi mna develop hizi teknolojia, mnazirahisisha kwetu kuja mpaka kwenye vitochi, kwenye simu za ku nani zile za vidole, kulamba vidole, kwenye laptop. Kwa hiyo you are there everywhere. Kwa hiyo huu ni uwekezaji wetu sote. Kwa hiyo tunawashukuru na tutarudi tena hivi karibuni.